Andika ujumbe huu ambao nitahubiri kwa dakika chache sana. Andika kichwa cha somo kinasema, kwa nini Wakristo wengi hawafanikiwi? Kwa nini waliomwamini Yesu au Wakristo wengi wanaosali hawafanikiwi? Sijajua kama ulishawahi kujiuliza hili swali kama mimi ambavyo nimekuwa na maombi ya namna hiyo, kwamba kwa nini watu wanamuita Yesu au wanamtumikia Mungu hawafanikiwi, lakini wale ambao wako upande wa pili hawasali, hawana habari na ibada, hawajui hata maombi, hawajui jambo la kuabudu, ni watu wa dini, mambo yao yanaenda. Hata ukifika kanisa la dini yoyote leo Jumapili, utakuta watu wana Roho Mtakatifu lakini wamepaki magari mazuri. Lakini mimi na wewe ambaye tunamuita Yesu hatuna cha kuonyesha. Kwa nini? Nataka unisikilize vizuri. Majibu nimeyapata, nataka unisikilize vizuri. Na ukinisikiliza vizuri ukafuata kile Mungu amesema, naamini hautabaki kama ulivyo kwa jina la Yesu. Sio mpango wa Mungu watu waliomwamini wateseke na madeni, wateswe na umaskini. Ni kweli umemwamini Yesu. Siku moja Petro alimfuata Yesu akamuuliza, Mwalimu, tumekufuata tutapata nini? Kwa sababu Petro alikuwa na kampuni ya kuvua samaki, alikuwa ni bwana samaki. Akauliza, tumekufuata, tumeacha vyote, tumeacha nyavu, tumeacha familia zetu, tumekufuata wewe Yesu, tutapata nini kwako? Yesu akamwambia Petro, ufalme wa Mungu mtazidishwa mara 100%. Duniani 100, kisha ufalme wa Mungu 100. Na ndio maana kwenye Biblia hakuna sehemu inayoonyesha Yesu alilala njaa kwa sababu alikosa chakula. Yesu uliyemfuata na vyote, lakini kwa nini hatuvipati? Tumesikiliza mafundisho kweli, tumehubiriwa toka tunaokoka, tunasikia Yesu ana kila kitu, tunasikia Yesu anabariki, tunasikia ukitaka jambo lolote mwamini Bwana. Na umemwamini Bwana, baada ya kumwamini Bwana mambo yanaanza kwenda ndivyo sivyo, na unakuta kabla ya kuokoka mambo yalikuwa yanaenda vizuri, lakini baada ya kuokoka kila kitu kimeishia pale. Bwana asifiwe. Wangapi mnanielewa watu wa Mungu? Wanaelewa vizuri? Nataka unifuate, inakwenda kukusaidia. Siku moja Suleiman akaona jambo ambalo lilisikitisha moyo wake. Kwenye kile kitabu cha Mhubiri 10 mstari wa 7. Tusomee mtu mmoja hapo. 10 mstari wa 7, Pastor Gideon. Suleiman kuna jambo akaliona chini ya jua. Suleiman alikuwa ni mtu aliyekuwa amefanikiwa. Hakuna mwanadamu anaweza kuwa na wake 1000. Lakini Suleiman alikuwa nao wake 1000. Wewe uliye na mmoja, huyo anakushinda hata kumtunza. Lakini jamaa alikuwa na wake 1000. Alikuwa na utajiri usio wa kawaida. Baada ya kuwa na utajiri, kuna jambo akaliona chini ya jua linaloendelea mpaka leo, kizazi hiki linatutafuna. Sikiliza Biblia inavyosema, inasema.
Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri 10 mstari wa 7, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi.
Aha. Mimi nimeona watumwa, watu watumwa manake ni watu wasiomjua Mungu, watu wanaotegemea ilizi zao, watu wasiosali, watu wasio na maombi, watu ambao hawajaokolewa.
Amen. Amen.
Biblia inaitwa watumwa.
Amen. Amen.
Amesema nimeona wakitembea kwa farasi.
Amen.
Ukisoma tafsiri nyingine za Biblia zinasema nimeona wamepanda magari mazuri.
Amen.
Magari mazuri unayajua wewe? Kama ya wabunge V8.
Amen.
Kuna magari mazuri, marangi, mabenz,
Yes.
Hama majipu.
Amen. Amen.
Biblia inasema nimeona wamepanda farasi, kwa sababu usafiri wa gharama zamani hizo ilikuwa ni farasi,
Amen. Amen.
ndio ulikuwa ni usafiri wa gharama. Hata ukisoma Wafalme Biblia inasema Daudi akatwaa farasi, wakatandika farasi. Hali kadhalika wakina Farao walikuwa wanatumia farasi. Kwa hiyo usafiri wa gharama ilikuwa ni farasi. Kama ni kipindi hiki ni magari ambayo yanauzwa milioni 200, milioni 300, milioni 800. Hata mlokole umeokoka, hata baisikeli hauna.
Amen.
Anasema nimeona wamepanda farasi.
Amen.
Endelea.
Na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi.
Na wakuu ni wakina nani? Yeyote aliyeokoka kwenye ulimwengu wa roho ni mkuu.
Amen.
Ungesikia amina.
Amen.
Hata hapo wewe ulipo ni mkuu, sema hujajitambua. Mimi nasema nimeona wakuu wanatembea kwa miguu juu ya nchi kama watumwa.
Kama Amen.
Ndio maana kuna watu umeokoka unatamani mafanikio ya mtu ambaye hajaokoka. Suleiman anasema nimeona hili balaa. Sasa kwa nini watu wa Mungu wameokoka na wafanikiwe wakati Biblia imejaa ahadi nyingi sana? Ukisoma Hagai 2:8, Biblia inasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana majeshi.
Amen.
Hagai 2:8. Fedha ni za Bwana. Ndio maana siku moja Yesu amefika sehemu wakaomba kodi. Yesu hana hela mahali pale, kwa sababu fedha Bwana ndiye aliyeziumba, ndiye anayemiliki. Bwana anamiliki kila kitu unachokiona duniani. Ndio maana kitabu kile cha Zaburi 24 mstari wa kwanza Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kwa hiyo chochote ni mali ya Bwana. Hata wewe hapo ulipo ni mali ya Bwana. Mwili wako ulionao ni mali ya Bwana. Chochote ambacho unakimiliki, chochote ambacho kinatembea, chochote unachokiona ni mali ya Bwana.
Amen.
Siku moja Yesu wako anahubiri na Petro, wakafika sehemu wakahitaji kodi, wakahitaji pesa. Yesu akamwambia Petro, nenda baharini ukatupe ndoano, yule samaki wa kwanza atakayekuja atakuwa ana fedha, fungua kinywa utakuta shekeli mahali pale. Petro akaenda akarusha nyavu, akarusha ndoano. Baada ya kurusha ndoano, Biblia inasema alipomchukua yule samaki akamfunua kinywa, akakuta, akalipa kodi kwa ajili yake na kwa ajili ya Yesu. Kwa sababu nini? Kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni mbaya sana mtoto wa rais akatembea matako nje, suruali imechanika, ni mbaya. Ndivyo ilivyo kwa watoto wa Mungu. Tunaye Mungu mkuu anayetiisha mapepo, anayetiisha wachawi, anayetiisha nguvu za giza, anayetiisha wasiri, lakini matokeo ya maisha yetu yako pale pale. Tunaishia tu kupiga wachawi, nenda nenda. Wachawi ukiwapiga hela haziji, unafanya kazi bure. Sema amen. Mwambie mwenzako Yesu hajakuokoa kwa hasara. Mwambie ana mpango na wewe. Lakini ukisoma kitabu cha Mithali 8:18, Biblia inasema utajiri na heshima ziko kwangu. Ziko kwa nani? Kwangu Mungu. Naam, utajiri udumuo na haki pia. Lakini ukisoma sehemu nyingine nasema baraka za Bwana zina majuto. Mungu akikubariki huwezi kujuta. Kuna watu inaonekana wamebarikiwa lakini wanajuta. Halo? Halo? Bora yako wewe. Maana kuna ambao wana majumba mazuri ila walali kwenye vitanda. Biblia imejaa hadi ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Biblia inasema maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake. Yesu alifanyika masikini ili mimi na wewe tuwe matajiri. Sasa je, ni kweli sisi ni matajiri? Usiishie tu kusema yani mimi ni tajiri wa rohoni. No, tunataka tuone utajiri wako. Tusiwe na imani kama za dhehebu fulani. Likipita gari wanasema gari yetu hiyo. Wewe acha upumbavu. Yaani gari imepita unasema gari yako. Nyumba gorofa wanasema ha, nyumba yetu. Wamechakaa. Ndio imani yao ambayo wamefundishwa. Halo. Halo. Twende taratibu. Kwa nini watu Hawafanikiwi. Watu hawafanikiwi kwa sababu wamefungwa katika maeneo mawili. Ila leo nataka nizungumze eneo moja, lingine naliacha. Jumapili naendelea nalo. Watu hawafanikiwi kwa sababu wamefungwa katika maeneo mawili. Nilisikia Roho Mtakatifu ananiambia kabisa watu wamefungwa katika maeneo mawili. Kuna wengine katika kifungo hawapo, wako huru. Lakini wengi wetu tumefungwa katika ile eneo. Na wakati mwingine tumefungwa, tumejifunga sisi wenyewe, au tumefungwa na mifumo, au tumefungwa na hali ya mazoea ya kumzoea Mungu. Sababu kuna jambo baya kama kumzoea Mungu. Biblia inasema Mungu anamhitaji mtu ambaye ana moyo wa kutetemeka mbele zake. Lakini kuna watu wanakuja mbele za Bwana wakiwa kawaida. Hata akisikia neno hawezi kubadilika. Sikiliza ndugu yangu, maombi hayabadilishi mtu. Halo? Kinachobadilisha mtu ni neno la Bwana. Neno la Bwana likiwekwa kwenye maombi ukaliamini, mambo yanatokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Eneo la kwanza Wakristo walipofungwa, na hili jambo nimeshaongea sana, lakini Mungu alinisikia akasema fundisha tena. Fundisha tena. Nataka nifundishe kwa kina leo. Eneo la kwanza Wakristo walipofungwa ni eneo la utoaji, ambapo kwenye mabano yake unaweza ukasema uchoyo au wizi wa mafungu ya kumi. Nataka nikufafanulie vizuri. Watu wengi wanajua na sio kwamba waelewi. Umehubiriwa, unajua vizuri sana nini maana ya utoaji, kwa sababu Mungu ni Mungu wa kanuni. Kama ni mwombaji sio mtoaji, sahau baraka. Kama ni mwombaji halafu unakula zaka ya Bwana, sahau baraka. Na watu wengi wameangukia hapa, wameacha dhambi zao za zamani, lakini likifika kwenye swala la fungu la kumi, zaka, mioyo yao haiko tayari. Ndipo wanapofunga milango yao ya baraka. Nataka unifuate vizuri. Wakristo wengi ni wachoyo, na uchoyo ni ile ambayo inamfanya Mungu asikuzingatie. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mchoyo anayaona mambo yake ni muhimu kuliko mambo ya Mungu. Tabia za mtu mchoyo, ataona jambo ni muhimu la kwake kwanza ni muhimu kuliko jambo la Mungu. Lakini uchoyo unakufanya usizione baraka za Mungu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanapitia matatizo, nataka nikwambie ukweli leo, wako na matatizo na Kristo. Lakini ukimuuliza wewe ni mwaminifu, nishawahi kufundisha somo la uaminifu. Unatembea na Mungu kwa akakwambia mchungaji, mimi natembea na Mungu kwa uaminifu, sina dhambi, siibi, sisemi uongo. Ni kweli. Lakini katika hili jambo hili shetani amepata ushindi. Amewapiga wana wa Mungu mezani. Kuna watu vifungo vyao vinatokana na kutokutoa sadaka, zaka za Mungu. Na hakuna ugomvi mbaya kati mwanadamu kugombana na Mungu. Halo? Halo? Wangapi mnanielewa? Kuna watu familia zao. Ngoja nikwambie, yani zaka, Mungu amenifundisha kitu kikubwa mpaka nikashangaa. Kula zaka mwana Mungu ni kama mtu anayekula sumu. Kwa sababu kuna vitu vitakurudia.
Kuna vitu havitatokea kwa sababu unaomba. Kuna vitu vitatokea kwa sababu unatoa zaka. Bwana Yesu asifiwe. Kutokutoa zaka unapukutisha baraka zako mikononi. Na ndio maana kuna watu mahali hapa wameshajiuliza shida nini? Mbona mimi nikishika hela zikai mikononi? Ninao uhakika hakuna mtu anaweza kutoa zaka kwa uaminifu, fungu lako la kumi kwa uaminifu, ukapoteza hela. Haitowezekana. Ndio maana unaweza kukuta mtu ana mshahara mdogo lakini anafanya vitu vikubwa. Unakuta mtu ana mshahara mkubwa hakuna anachofanya kwa sababu mikono yake inapukutisha. Hello? Ndio maana kuna watu ukipata chochote linatokea tatizo. Mama anaumwa, mtoto anakoa, unachukua hela unapeleka kule, kwa sababu mikono yako haina baraka, mikono yako haina ulinzi. Na inashangaza sana, kwa sababu mimi siamini kabisa kanisa, siamini kama watu wote mahali hapa kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili useme hujapata hela hiyo. Zaka Mungu anachokitaka, zaka anayohitaji Mungu anachokihitaji kwako ni uaminifu. Hata kama umepata 5,000 kwa wiki, hakikisha unatenga zaka. Lazima iaminiwe, iheshimiwe, ithaminiwe. Hata kama umepata 1,000, toa zaka yako. Lakini watu wengi mahali hapa Bwana wakati mwingine anawafungulia milango. Mungu akwambia wakati iko hivi, kuna watu ukifunguliwa mlango huwezi kupiga hatua ya kutoka pale ulipofunguliwa kwenda mbele. Badala ya kwenda mbele unarudi nyuma. Baraka za Mungu hazijawahi kumrudisha mtu nyuma. Ukiona hivyo maana yake kuna sehemu umekosea. Na ndio maana Biblia inasema kumbuka ulipoanguka urudi ukatubu, kwenye kitabu cha Ufunuo. Hello. Hello. Kuna watoto shuleni hawaelewi. Kuna wazazi mnawaletea tatizo watoto wenu. Ujue kama mama na baba utoi zaka, mtoto wako darasani hataelewa. Nataka nikwambie. Utapiga kichwa utasema hiki kichwa cha nani? Ni cha kwako. Wewe ambao utoi zaka. Mbona huyu ni kama bibi yake, ni kama wewe. Sababu kila siku anafundisha usikii. Kuna watu wanaleta shida ndani ya familia kwa kutokujua. Kwa maana unapokula zaka umeleta laana ndani ya familia yako. Kilichoagizwa kutolewa kwa Bwana. Sikiliza, ngoja nikusomee Biblia wewe. Ngoja nikusomee Biblia. Kwenye kitabu hiki cha Walawi 27 mstari wa 30. Biblia inasema tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi. 27:30 mambo ya Walawi. Kama ni matunda ya nchi ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Hebu andika, zaka ni kitu kitakatifu. Ukila kitu kitakatifu Mungu akuelewe. Kitakatifu. Ukila zaka umejila. Umekula maisha yako. Hatuendelei kwa sababu hiyo. Haleluya. Sikiliza, naomba mtu mmoja ambaye anasema mimi natoa zaka kwa uaminifu. Anyoshe mkono. Anayeona sema kwa uaminifu, anyoshe mkono. Haya, njoo Ben. Nataka niwape mfano. Ben, mic iko wapi? Pastor Gideon, lete mic. Hebu tuambie Ben. Toka uanze kutoa zaka. Mambo ni mepesi, ni magumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toka nimeanza kutoa zaka kwa uaminifu, mambo yamekuwa ni mepesi sana.
Unaongezeka, unapungua.
Hauzidi kuongezeka.
Unaongeza. Hata mimi naonaga biashara sema alianza natoa 2,000, kaja 5,000, naona 10,000 kwa wiki. Haleluya. Inatosha. Inatosha. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Kuna mtu ananielewa kitu nazungumza? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14:22 inasema usiache kutoa zaka ya fungu la 10. Usiache my friend. Usiache. Sio mimi, ni Bible. Usiache kutoa zaka yako katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Zamani hizo walikuwa wanalima, leo unafanya biashara, ni shamba lako. Una biashara 3 4, ni mashamba yako.
Ndugu yangu, ukifanikiwa, mimi nakwambia ukweli, ukifanikiwa katika kutoa zaka, umefanikiwa katika swala la kiuchumi, umefanikiwa katika swala la kimaisha. Watu wengi sio waaminifu, mko hapa na unamhitaji Mungu huyu ambaye tunasema Mungu wetu ni Mungu wa kanuni. Biblia inasema Mungu analitazama neno ili apate kulitimiza. Anatimiza neno. Neno gani? Una maombi gani ya kwenda mbele za Mungu ukamwambia Bwana, kwa nini mabaya yananijia? Wakati umesema kwenye kitabu cha Malaki ya kwamba utamkemea, kwa nini na magonjwa? Kwa nini na mikosi? Una kipi cha kumwambia Bwana? Halo? Halo? Bwana asifiwe. Najua watu katika masomo kama haya waga wanakaa kimya. Sikiliza, siwezi kukutia moyo kwamba utabarikiwa wakati wewe ni mwizi. Ni impossible, haiwezekani. Nakupa kanuni ambayo ukifuata mambo yako yanaenda. Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 8, Gideoni tutafutie. Watu wanaujua sana mstari, lakini tusome tena. Soma.
Biblia inasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Aha. Je, mwanadamu, wewe ni mwanadamu, wewe sio chuma. Utamwibia Mungu? Anauliza swali, wewe ambaye anajua siku yako ya kufa, wewe ambaye anajua kesho utakutana na nini, wewe Mungu anauliza, je, mwanadamu anaweza kumwibia Mungu? Aha.
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Lakini ninyi wana wa mahali hapa mnamuibia Mungu.
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani Mungu? Mbona mimi sio mwizi, sijawahi iba cha mtu.
Amen.
Mungu anasema mnauliza,
Mmeniibia zaka na dhabihu.
mmeniibia zaka na dhabihu. Endelea.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana,
Ninyi mmelaaniwa kwa laana.
kwa laana, maana mnaniibia mimi.
Sababu moja ya mtu anayeweza kulaniwa nayo ni kwa sababu ya wizi wa fungu la kumi.
Amen.
Na ukitafuta tafsiri nzuri ya laana, mtu aliyelaaniwa afanikiwi. Mtu aliyelaaniwa hospitali ni maisha yake.
Amen.
Mtu aliyelaaniwa madeni ni sehemu ya maisha yake.
Amen.
Mtu aliyelaaniwa amani sio sehemu ya maisha yake.
Amen.
Kuna vitu tunapambana navyo kabla ya kuondoa wachawi na mizimu ya kwenu na madhabahu za shetani. Lazima kwanza wewe ujihakikishe uko vizuri. Lazima utengeneze kwanza na Mungu.
Amen.
Anasema mmelaaniwa kwa sababu mnanibia. Halo?
Amen.
Halo? Ndio maana ishara namba moja, kama kweli unakula zaka, ndio maana madeni. Huwezi kufukuza madeni kama unakula zaka. Ombewa mpaka uwekewe miguu kichwani. Ombewa mpaka umiminiwe mafuta madumu matatu. Nataka nikwambie, madeni hataondoka. Madeni hayaondoki kwa kuombewa, yanaondoka kwa kutoa zaka.
Amen.
Ndio maana niliona gari moja lori limeandikwa linasema haujarogwa, toa zaka. Mtu anakuja ofisini anasema, mchungaji, uchumi ni mgumu. Unamuuliza vipi? Unatoa zaka? Anatoa. Sema ukweli, lakini mara moja moja. Hiyo mara moja moja Mungu haioni. Hiyo ni ya kwako. Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe watu wa Mungu. Bwana sifiwe tena.
Amen.
Wangapi mnanielewa kitu nafundisha? Natamani sana, sikiliza, hakuna maskini aliyemwamini Yesu. Hayupo. Kwa Yesu kuna utajiri. Maana Biblia imeshasema Bwana anazifanikisha njia zetu, lakini Mungu hawezi kufanikisha njia yako kama bado ni mwizi.
Amen.
Na huo ni mchanga wa kiroho. Kila siku akufundishe zaka. Yako mambo mengi ambayo unatakiwa umjue Mungu, sio zaka tu. Zaka sio kufundishwa, ni kitendo cha kujua na kuelewa na kuiheshimu. Kama unavyoheshimu pesa ya vikoba, lazima uheshimu kama unavyoheshimu pesa ya ada. Watoto wakiwa wanaenda Januari, macho yanakutoka. Hii jamani, pesa, lakini zako unakula. Rafiki yangu, utakufa unateseka, hautaacha hata shilingi 100 kwenye akaunti. Nakwambia ukweli mbele za Mungu. Lazima ujifunze kubadilika.
Wizi ni kuvunja amri ya Bwana. Biblia inasema msiibe. Kati ya amri 10 kuna amri inasema usiibe. Lakini wewe Jumapili umeiba, Jumapili umeiba. Alafu pale pale unasema Yesu nibariki na mimi, nionekanie. Maana kama mshirika wapo ukiwa unakuja ofisini, mchungaji, yani uchumi umekaza. Cha kwanza nitakuwa nina daftari langu waga na rekodi zaka, naangalia fulani haupo. Nakwambia nenda ulipe zaka zote kwanza, afu uje nikuombee. Usipozilipa tutaonana tena. Kwa sababu mimi sina mamlaka ya kukubariki kama Mungu amekulaani. Na hiyo laana haiwezi itaondolewa na mtu yeyote. Itaondolewa na Mungu aliye hai, yeye aliyeagiza akasema leteni zaka kamili. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Sikiliza, watu wengi wamepata madhara makubwa mpaka mikono. Unajua ni kuna watu nyie hapa mko hapa mna mikono ya uharibifu. Ukinunua simu haimalizi hata mwaka, imeporomoka, imepasuka, mikono yako imelaniwa. Hiyo ndo laana hiyo, kama ulikuwa hujui. Utashangaa tu ukitumia kitu kinaharibika. Hata wapiga vyombo hawa hawatoi zaka, ndio maana vyombo vinaungua. Naambia ukweli. Unajua vyombo akivishika mtu asiyetoa zaka ni laana. Analilaani kanisa. Akishika tu vimeungua. Hata leo vimeungua. Spika mbili zimeshaungua. Kwa hiyo kila siku kwa fundi. Tatizo la mtu mmoja asiyetoa zaka. Akipata zote huu anakula chips yake. Hello. Hello. Hivi hujawahi kukaa na mtu ambaye ana mikono ya uharibifu? Akishika TV imeungua. Akipasi nguo amechoma nguo tayari. Akipika wali unaungua. Mikono ya uharibifu. Hata akigawa mboga inachacha. Mkilaza asubuhi imechacha. Mikono ya uharibifu. Hiyo ndio laana yenyewe hiyo. Ukichumbiwa unaachwa binti, toa zaka hujarogwa. Wachumba watapita 40 hata kwa hata mmoja mpaka unasema. Anza kutoa zaka uone kama utatoka kwenye hicho kifungo. Mama, hauna amani kwenye ndoa yako. Mumeo mchungu kama pilipili. Shida ni zaka inapiga kelele. Bwana anaondoa kuto kutoa zaka, Bwana anaondoa ulinzi kwenye maisha yako. Shetani anatawala. Halafu baya ni kwamba kwa nini shetani anatawala? Kwa sababu unakuja unamchokonoa hapa, tunampiga shetani pasani. Unamchokonoa kwa jina la Yesu, navunja mapepo. Shetani anasema nini? Anaangalia, akichungulia, aha, Mungu ameshaondoa mkono kwa sababu toi zaka. Anaanza kukushughulikia. Hapo anasema, yaani mimi nasali sana, nafunga sana siku 7, sioni matokeo. Wizi unakusumbua. Unga mkono wako namna hii. Na tutaanzia madhabahuni mzee. Kama unaishi siku 7, hujaja kusema mchungaji ndiye anakaribia kuniua, najua una hela unakula. Sasa wakati wa zaka ubaki kwenye vyombo, utaona. Utaona. Lazima tuondoe laana, kwa sababu kutoa zaka ni kuleta laana. Mimi nishawahi kuona kanisa moja. Hey. Liko kijijini, watu wamenyoka hivi kwenye zaka. Kanisa limebarikiwa sana. Mungu hawezi kukupa kiwango kipya kama hutoi zaka. Utakalia kudunduliza, utadunduliza mpaka utadundulika. Hautatoka kwenye maisha. Ndio maana Wakristo wengi uchumi unatusumbua, tuna hela. Lakini angalia watu, angalia makanisa ya dini hawana shetani, hawajamgusa hao, wako salama. Unajua shetani usipomgusa hana shida na wewe. Sema amen. Shida ukisema kwa jina la Yesu na ukemea, anasema aha, unanichokoza. Anakuangalia na kupima kiroho, anaona hakuna kitu. Sasa watu wengi wanatembea na laana wao bila kujua. Ndio maana Biblia inasema utakula chakula hutashiba. Hata ukivaa nguo hautapendeza. Hiyo ni laana. Lakini kuna mtu aliyebarikiwa hata akivaa nguo ya mtumba inampendezesha. Si ndio watu wa Mungu? Kabarikiwa. Ana mafuta ya Bwana. Kuna wengine mtapaka paka vipodozi vya 200,000. Ngozi yako haitabadilika. Laana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa maagizo Mungu alionipa, nikimaliza somo nitaombea wote ambao ni wezi. Ukibaki huko ni mwizi, mimi nitaomba tu.
Na utadondokea huko kwa sababu una roho. Hiyo ni roho. Mungu aliniambia hiyo ni roho iko ndani ya watu. Ujue roho ili itoke, hiyo ni pepo. Na mimi nitaita wote hapa. Ila wewe ukibaki huko mimi nitaamuru damu ya Yesu. Tunataka tutengeneze ili Mungu atuongeze. Yesu wetu asitukanwe. Kwamba mbona unasali lakini mbona maisha yako hayabadiliki? Kila siku unagongea chumvi kwa jirani. Jirani, nilikuwa sijaangalia vizuri kumbe chumvi imeisha. Wewe muongo, hauna hela ya chumvi. Ila anaweza kukwambia chukua, lakini anaweza kusema yani warokole siku hizi ni kunena tu kwa lugha anatusumbua. Unamwaibisha Yesu. Laana mpaka unakosa vocha ni laana. Mungu akusaidie wewe. Unaanza kuomba simu, mchungaji, nimeazima simu nikupigie, nina matatizo. Unakosa vocha 500 kwa sababu ya wizi unakusumbua. Lakini leo tutaifuta hiyo roho kwa jina la Yesu. Ili Bwana akupe mwendo. Hakuna kitu kizuri kwenye hii dunia kama kuwa na hela. Mtu asikudanganye wewe. Hutanena kwa lugha hela zikaja. Ndio maana Paulo aliambia kanisa, nadhani la Wathesalonike, akawaambia asiyefanya kazi na asile. Maana wale watu walikuwa kuanzia asubuhi mpaka asubuhi wako kanisani, rimakoto sherebe rikababoro sorobu, wanaita tu damu ya Yesu. Paulo akasema jamani, kuna muda wa maombi na kuna muda wa kufanya kazi. Haleluya. Sasa watu wengi mna moyo wa kazi, lakini moyo wa kumkumbuka Mungu anayekuwezesha kufanya kazi hauna. Ndio maana unatoa jasho sana, lakini matokeo ni sufuri. Kwa nini? Kwa sababu hamna uaminifu. Watu wengi wamefungwa katika ile eneo. Wachungaji wanapiga sana kelele katika ile eneo, lakini ile eneo ni eneo la kiroho ambalo watu wanatakiwa wasaidiwe ili watoke. Unapotoa zaka si kwa ajili ya mchungaji. Mimi hata usipotoa zaka, my friend, nitaishi vizuri. Mungu ana watu wengi sana. Ni kwa ajili hata mimi natoa zaka. Kwa kadri ninavyotoa naanza kuona mkono wa Mungu. Na uona mkono wa Mungu. Silaha kubwa ya kuziteka baraka za Mungu ni kutoa. Ndicho ninachokijua. Mimi popote napoenda natoa sana. Mimi nishamwambia Mungu sina hela zangu, ni hela zako. Sababu hakuna hela ambayo mimi nafanya biashara naipata. Hela napata kwa baraka anazonipa Mungu. Kwa hiyo ni pesa za Mungu. Bwana asifiwe. Sasa watu wa Mungu, tunapoita zaka, unakuta kanisa zima limetulia. Wanatoka watu watano kati ya watu 200. Sasa unaanza kujiuliza, hivi hawa wamelala njaa toka Jumatatu hadi Jumapili? Unajiuliza, unawaangalia watu, unasema kweli tutatoka hapa? Ujinga huu kutoke kwa jina la Yesu. Hata kama umepata 1000, toa 100. Yaani ikiwezekana nyumbani kwako uwe na mfuko rasmi, toa. Sema wacha 100 hii niiweke kwanza Jumapili na kupeleka kanisani. Umepata sasa 500, kaa hapa, tulia Jumapili. Hata mwanafunzi, kwa sababu lazima tuwafundishe hata watoto wetu kuanzia chini. Unampa 2000 ya kula shule na ila yote, huyo mtoto akikua atakuwa kibaka kama wewe. Kwa sababu umemwambukiza, atakuwa mwizi vile, atatembea kwenye nyayo za mama, nyayo za baba. Kwa sababu lakini akikuona unamwambia mwanangu, usijage ukala saka, ndio. Aliyefanikiwa Tanzania kufundisha hili somo watu wake wakaelewa alikuwa ni Bishop Kakobe, Zakaria Kakobe wa Full Gospel. Kuna dada mmoja alikuwa ananisimamia anasema, yani alikuwa anapewa 150 ya nauli kipindi hicho, anatoa zaka shilingi 15. Jumapili watu wote zaka wala watoki mbele kwa sababu ni wengi, mbele hapatoshi. Watu wanasimama kwenye viti, watu wamebeba zaka zao. Kuna watu kuna mtu analipwa kwa mwezi. Sawa? Lakini tulio wengi hapa tunafanya biashara zetu na uchumi wetu bado uko chini. Tunatokaje chini ili tupande? Baraka za Mungu zinamnyanyua mtu. Biblia inasema tunatoka utukufu hadi utukufu. Sasa umekalia kiwango kile mwaka hadi mwaka, hujawahi kumiliki hata 500,000. Mwambie mwenzako badilika. Halo? Halo? Hapa kuna mtu anasema, mchungaji samalize, simalizi. Ndio kwanza nimeanza. Zaburi 127 mstari wa kwanza tusomee. Alafu utarudi hiyo Malaki.
Zaburi 100
127 mstari wa kwanza tusome haraka.
21.
127 mstari wa kwanza. Biblia inasema aha, Gideon
Biblia inasema wimbo wa kupanda mlima
127 mstari wa kwanza.
127 mstari wa kwanza.
Ehe.
Bwana asipoijenga nyumba,
Bwana asipoijenga nyumba,
waijengao wafanya kazi bure.
waijengao wafanya kazi bure.
Bwana asipolinda mji, yeye aulindaye akesha bure.
Bwana asipolinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Rudi kwenye Malaki 3 mstari wa 10.
Biblia inasema leteni zaka kamili
Ehe. Leteni zaka kamili. Sio, sikiliza, kuna wengine mna tabia hii.
ghalani.
Bwana sifiwe.
Amen.
Mnanisikiza vizuri?
Amen.
Kuna wengine mna tabia hii, anapata labda 200,000, baada ya kuleta 20,000 anasema mchungaji sija alifundisha somo juzi limeniingia, anatoa 10,000. Ni laana kubwa, bora asiyetoa. Biblia inasema leteni zaka kamili.
Amen.
Ehe.
Ghalani.
Ghalani maana yake kwenye chombo cha sadaka madhabahuni.
Amen. Ili kiwemo chakula.
Ili kiwemo chakula nyumbani mwa Bwana.
Amen. Mkanijaribu kwa njia hiyo
Subiri kwanza hapo mtumishi. Ili kiwemo chakula nyumbani mwa nini?
kwa Bwana.
Bwana sifiwe.
Amen.
Chakula, watumishi wanatumika. Sio ukazani watumishi labda Mungu anajaza upepo wa chakula, wanakula kama wewe. Sasa zaka yako inafanya vitu viende kwenye kazi ya Mungu. Ndio maana kwa zaka za watu ambao ni waaminifu ndio zinanifanya niende mlimani bila wasiwasi, niendelee kuomba, kisema Bwana watokee, Bwana wasaidie. Na mimi nawaombea vibaya sana wale, yani naomba kwa maombi makali sana na mazito wale ambao ni waaminifu wote. Hii ikiwemo chakula ghalani. Mimi nishawahi kuona mchungaji anaomba washirika chakula. Ai, ai, ai. Mimi kishafika hapo naacha huduma. Naacha huduma naenda kutafuta kazi. Yaani siwezi kuja kwako kuomba chakula my friend. Namheshimu sana Yesu. Na sisemi leo, toka naanza utumishi. Wakati mwingine nakumbukaga nilisongaga ugali nikiwa Kinyerezi pale. Nilienda dukani nikamwambia jamaa, nikamwambia unanifahamu? Akasema wewe si mtu. Nikamwambia naomba unga wa 500. Akalima, nikamwambia lakini hela sina. Mchungaji mbona hivi? Nikamwambia umeshatoa sadaka. Lini umetoa sadaka? Sema haya bwana, kama ni 500 nenda. Kumbe asijue. Nikaenda pale, ilikuwepo miti ile ya miogo imekauka. Nikachomeka mafiga. Songa ugali, nikachukua chumvi. Nikaanza kupiga ugali na chumvi na maji kwenye tenki. Haviendi mzee. Hata kama una njaa haviendi vizuri. Piga kula wapi? Lakini nilikuwa sishindi kusema jamani, washirika wangu nakufa njaa. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Wangapi mnanielewa kitu nazungumza? Ili kiwamo chakula ghalani, muone kama sitawafungulia madirisha ya nini? Ya mbinguni. Na baraka zikamwagikieni na kujaa na kusukasuka mpaka mkakosa mahali pa kuzuia. Maana kuna favor, kuna kibali kinapotea kwa mtu asiyetoa zaka, na kuna milango inafungwa kwa ajili ya watu ambao hawatoi zaka. Kama ulikuwa unapata wateja wawili na utoi zaka, maana yake wanafungwa wateja wengine 10 Mungu aliyokuwa ameamuru waje. Mtu anayetoa zaka, ngoja nikwambie, ukiwa mwaminifu hautakuja kutumia nguvu kwenye biashara zako, hautaumiza kichwa kama wengine. Ulinzi upo kwa Bwana.
Amen.
Kishuka chini anasema na kwa ajili yenu. Kwa ajili ya kina nani? Kwa ajili ya ninyi ambao mnamtolea zaka. Biblia inasema atamkemea yule alaye. Tukumbuke alaye ni shetani, sawa sawa na Yohana 10:10, mwivi aji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Sifa kubwa ya shetani ni kuiba. Anaiba mafanikio, anaiba afya, anaiba ndoa, anaiba kibali, analeta mikosi, analeta majanga, analeta ajali. Sasa unapotoa, manake vita yako, mtu anayetoa zaka vita yake sio vita yake. Yaani ukishinda naye yule ashindane na wewe, ushindana na yeye, unashindana na Mungu. Sasa Mungu amesema atamkemea alaye. Ndio maana kuna watu mmefungwa vifungo vya giza, haviwezi, umeshaombewa sana. Kuna watu Na historia mnayosimulia, mimi nimeombewa hapa, nimeombewa pale, nimeombewa kusini, nimeombewa kaskazini, magharibi, mashariki, na nimemwamini Yesu lakini siponi. Kuna shida sehemu, chunguza. Je, unatoa zaka kwa uaminifu? Usije ukaniambia habari za kwamba natoaga mara moja moja. Hakuna mara moja moja. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Watu wa Mungu, mnanielewa? Sisi wenyewe tumekaribisha umaskini. Sisi wenyewe. Ndio maana Mungu anataka sisi kwanza tutengeneze. Kabla ya kushambulia maadui tutengeneze sisi. Sisi kama sisi. Unaweza ukashangaa una mtoto haelewi kichwani, ana matatizo. Ukishaokoka ndugu yangu umetangaza vita. Yaani wewe moja kwa moja ni adui na ufalme wa giza. Bwana asifiwe sana. Sasa kama wewe ni adui na ufalme wa giza, namna gani unaenda kushinda? Huenda wewe ukaomba ukawa salama, lakini watoto wako wakaja kupigwa wewe. Shangaa mtoto haeleweki, anaumwa magonjwa yaeleweki. Mpaka unasema mbona ndugu zako hawakuumwa kama haya? Kuna shida sehemu, kuna sehemu tundu limetoboka. Shetani anapita, unaziba huku, anapita huku. Hatima za watu zimeliwa kwa sababu ya uchoyo mbele za Mungu na wizi. Na usije ukategemea Mungu kama atakuinua. Kwa sababu Mungu kama anaweza akakupa 10,000 ukala 1,000, Yesu akikupa milioni 100 unaweza ukatoa milioni 10? Huwezi kutoa milioni 10. Mungu anaanza kwa kukupima taratibu. Hata kama unauza mboga, Mungu anakupima. Je, huyu nimempa biashara ya mboga? Mungu hajashindwa kukupa mtaji mkubwa. Bado anakupima, anaona moyo wako bado una roho ya wizi. Labda ukatafute njia nyingine. Sitaki nikutie moyo. Kama hutaki kutoa zaka, tafuta njia nyingine ya kufanikiwa, lakini utasali sana, hautatoka. Utabaki kama ulivyo, miaka inaenda, unabakia tu katika historia. Unajua mimi nimeokoka, mafanikio haya mafanikio ni ya kuzimu. Hakuna. Biblia haijasema mafanikio ni ya kuzimu. Biblia inasema Ibrahimu alikuwa ni tajiri, alikuwa ni tajiri wa fedha, dhahabu na mifugo. Alikuwa ni tajiri, alikuwa anamwabudu Bwana, lakini alienda mbele za Melkisedeki akatoa zaka mafungu yake. Ibrahimu akazidi kuongezwa, kizazi chake kikafanikiwa mpaka leo tunamuita baba wa imani. Wakina Isaka walitoka viunoni mwake, wakina Yakobo walitoka viunoni mwake, walifanikiwa. Sasa sisi tunarithishwa maskini. Baba alikuwa maskini na wewe utakuwa maskini, na mtoto maskini, na mjukuu maskini. Hakuna wa kumsaidia mwingine. Lazima wewe ambao umesikia hii neema na umejua namna ya kuziteka baraka, lazima usimame mbele za Bwana useme, Bwana, nitasimama kwa uaminifu ili kizazi kitakachofuata, hata kama ikiwa ni miaka 2000, wajue kwamba alikuwepo bibi anaomba, wajue kwamba alikuwepo bibi anatoa, wajue kwamba alikuwepo mtu aliingiza imani katika ukoo. Bwana asifiwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Geukie mwenzako mwambie leo acha wizi jamani. Mwambie. Ila akikwambia acha wizi, kama unatoa mwambie mimi sio mwizi. Mwambie acha wizi. Ila kama wewe ni mwizi tulia, kausha hivyo hivyo. Namaliza. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo 6:19-21. Biblia inasema msiweke hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Shetani kazi yake ni kuiba. Ndio maana magonjwa yanayokutesa Mungu hajakuumba na magonjwa wewe. Na Mungu hajakuleta duniani uteseke kwa magonjwa. Na Mungu haachilii magonjwa, magonjwa ni ya shetani. Ukisoma mstari wa 20 inasema bali jiwekeeni hazina mbinguni kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala waibi. 21, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwako na moyo wako. Sikiliza, kama watu wanakuja madhabahu hii wanafunguliwa, wanapona vifungo sugu, wanatoka kwenye njia za kuzimu. Ukiweka zaka yako, maana yake malaika wanaokuhudumia hawawezi kukubali wewe uteswe na mchawi, hawawezi kukubali wewe urogwe, hawawezi kukubali uteseke. Lazima Bwana atasimama. Sijui.
Kama kuna mtu anajua hapa kwamba kuna malaika wanatuhudumia mahali hapa. Bwana asifiwe. Barikiwa, ameelewa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Sasa wana wa Mungu, hebu mwambie mwenzako jifunze kutoa zaka. Na mimi yaani kuna watu wana misimamo ya kidini haisaidii. I'm not preaching. Mimi hapa sihubiri habari za dini, nahubiri habari za Yesu na habari za Biblia. Wengine mna maduka, duka liko vile vile, mtaji ulianza na milioni 5 ule ule mwaka hadi mwaka. Si ujiulize hivi hivi kweli mimi nimeokoka, baraka za Mungu zinatembea na mimi? Ni kweli unauza matunda, kazi nzuri. Ni saruni, una saruni, kazi nzuri. Unaendesha bodaboda, kazi nzuri. Maana Biblia inasema katika kila kazi ya mikono, Mithali anasema kuna faida. Kila utakachokifanya ukawa mwaminifu kwa Bwana kinazaa matokeo. Hakuna kazi kubwa, hakuna kazi ndogo. Haleluya. Mungu anaweza akakupa akili ukaboresha genge. Unaweza kukuta mtu ana genge, ila Mungu akambariki akampa akili, lakini akili haitokujia ukiwa ni mwizi. Na hukumu ya wezi mnaifahamu? Mwizi hata urithi ufalme wa Mungu. Mwizi. Kuna watu wengi hawataenda mbinguni kwa sababu ya wizi wa kuiba sadaka na zaka. Inua mkono wako juu, sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna watu naombea kwa mapenzi yote kwa sababu najua vipato vyao, lakini ni waaminifu. Mimi hata nikikuta zaka mtu ametoa 1000 na mheshimu sana kwa sababu najua huyu Mungu anamuimarisha. Akitoka 1000 utashangaa 2000, anaenda taratibu. Mungu hawezi kukupa kiwango ambacho utaharibikiwa. Ndio maana Biblia inasema mwaomba ila mwaomba vibaya, ili mkivipata mvitumie kwa tamaa zenu. Mungu hawezi kukupa kitu kama akili yako haijawa sawa sawa. Mungu hawezi kufanya kazi ya hasara. Mungu hawezi kukubariki hela ambazo utakwenda kunywa pombe. Mungu hawezi kukubariki hela ambazo utamwacha. Kila Jumapili ukipigwa niko busy, niko Zanzibar, nimeenda Dubai, hutaki ibada. Mungu hawezi kukupa hizo hela. Kwanza Mungu anautengeneza moyo, anaufinyanga moyo, anaupa stamina ya kuweza kupokea hicho kiwango na kukaa nacho. Kwa sababu kuna watu wengine ni wapole hapa kwa sababu hamna hela. Ndio maana Mswahili anasema mtu awe na hela umjue tabia yake. Unadhani wewe hiyo ndio tabia yako? Ifanya mpole sana, hiyo sio tabia yako. Wacha uzipate tuone kama utasalimia watu. Shibe ndio namjulisha mtu ni nani. Kabla ya shibe mwambie Mungu nipe moyo wa kuweza kuwa mwaminifu mbele zako. Utaziona baraka mwana wa Mungu. Nataka nikuhakikishe baraka za Yesu zipo, zipo, zipo. Bwana ana fedha nyingi sana. Yaani ana fedha zisizohesabika anazo, na zinamsubiri nani? Zinakusubiri wewe uwe mwaminifu. Simama kwa miguu yako. Nasikia nisisitize nikwambie haya nikwambie hili jambo kwamba watoto, mchungaji anaposema simama mnasimama. La sivyo nitawafuata huko. Mnanifahamu vizuri sana. Bwana asifiwe. Nasikia nikwambie hili jambo hili. Kuanzia leo weka nia, mwambie Bwana nisaidie. Nisaidie Bwana. Yesu nisaidie. Unajua ni mbaya, una miaka mingi kwenye wokovu naamini, lakini matokeo hayapo, kuna shida. Mimi siku ukiwa mwaminifu na usione mabadiliko nifuate. Mimi nitaenda mlimani kwa ajili yako. Haiwezekani uwe mwaminifu baki kama ulivyo. Ni swala la wakati. Na nyie vijana nyie, hapa madhabahuni kila mtu atakuwa anatoa zaka. Sawa Francis? Mchungaji imetokea amekubariki 5,000, 500 ni ya madhabahu. Usiende ukabugia yote. Umekula sumu. Unajibana, unajipiga lock, unajiwekea password ambazo umezisahau. Kama simu ambayo umeweka password ukaisahau. Lazima uende ukafreshiwe. Watu wa Mungu tubadilike. Jambo lingine nitalisema wiki ijayo, lakini leo nimeanza na hili.
Kwa nini Wakristo wengi hawabarikiwi maisha yao ni magumu? Kwa sababu ni wachoyo na wizi wa zaka. Funika macho yako. Hata usipofunika macho yako, wewe ambaye unasema mchungaji, na siku ile mimi niliombea watu nikasema kama unajua nina maana yangu watu, natamani ufanikiwe jamani, natamani sana. Ni mbaya sana ukamwamini Yesu, ni mbaya. Mimi natamani ufanikiwe, Yesu akutoe. Kama uko nyumba ya kupanga, siku moja ununue kiwanja ujenge kwako kama wengine. Halo? Halo? Naomba wewe ambao unasema mtumishi wa Mungu, mimi nataka nianze upya na Bwana, kwa sababu dhambi hiyo ni dhambi kama dhambi nyingine. Unasema mtumishi, natamani Mungu anisaidie nianze kuwa mwaminifu. Njoo mbele niombe na wewe. Unajua hapa mwaka huu yani umeshaiba sana tu, njoo tuombe pamoja na wewe. Njoo. Usiogope. Ukibaki maana yake umebaki na marana yako na mamikosi. Hapa tunaondoa kile kivuli ambacho Mungu alikuwa ameshaweka, akasema huyu anihusu mimi. Njoo. Wote kusanyikeni ambao unasema kabisa sijawa mwaminifu kabisa. Tuombe rehema mbele za Mungu. Kabla ya kuombea magonjwa, kutoa mapepo, njoo kwanza wewe. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia hivi. Njoo. Ila wewe kama ni mwaminifu, kaa hapo hapo. Mungu baraka zake. Leo nitaombea wote, nitaombea waaminifu. Leo naomba rehema, lakini baadaye nitaita wale ambao ni waaminifu. Na wenyewe nataka niachilie baraka juu yao. Mungu awasaidie ili waendelee na uaminifu. Funika macho yako. Tafakari watu wa Mungu. Kwa nini baba yetu ni mfalme? Sisi tunaishi kama watumwa. Tunakosa kodi za kulipa nyumba. Tuna madeni madukani, tuna madeni kwa watu, mpaka madeni yanatuchukulia tuwe waongo. Ya kulipa kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Mpaka unabadilisha njia ya kupita. Madeni yanakuja kwa sababu uchumi wako hauna ulinzi. Fungu la kumi ni kinga dhidi. Kuna watu machuma ulete yanawasumbua. Mnafanya pesa mzioni zinapotea, machuma ulete. Lakini leo Mungu anataka akusaidie. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie. Naomba unisamehe. Mimi ni mkosaji. Nimekutenda dhambi. Nimekuibia zaka na dhabihu. Kuanzia sasa ninaahidi mbele zako, mbele ya madhabahu yako, nipe uaminifu. Hata kama ni kwa kidogo, nitakuwa mwaminifu. Nitatoa kwa uaminifu. Bwana Yesu nisaidie. Bwana Yesu nisaidie. Bwana Yesu nisaidie. Nisaidie Baba. Usiniache. Usiniache. Bariki maisha yangu. Bariki kazi ya mikono yangu. Hata mikono hii ninaibariki. Damu yako Kristo Yesu itakase dhidi ya madeni, kupoteza, chuma ulete, kuto kupata chochote. Kwa damu ya Yesu mikono hii itakasike. Mikono hii itakasike. Mikono hii itakasike. Nakataa roho ya wizi. Nakataa roho ya wizi. Nakataa roho ya wizi. Bwana Yesu, nipe hatua nyingine. Nipe nafasi nyingine. Nipe nafasi nyingine. Nipe nafasi nyingine. Natamani nione baraka zako ulizowaahidia wale wakupendao. Nibarikiwe kama alivyobarikiwa Ibrahimu. Nibarikiwe kama alivyobarikiwa Suleimani. Baba, nisaidie. Kwa dakika moja, dakika moja, mbili, tatu au tano, wakati drums zinapiga na kinanda, kila mtu aombe anavyojisikia kuomba ndani yako. Mwambie Bwana juu ya hili jambo ili Mungu aweze kukutoa kwa jina la Yesu. Pray in the mighty name of Jesus Christ. Omba kwa damu ya Yesu. Rabakata shakapa rimakata yanda na masaka. Bwana Yesu, tunaikataa laana katika madhabahu hii. Ninaikataa laana juu ya watoto hawa. Ninaikataa laana juu ya watoto hawa katika jina la Yesu. Ile yale mapepo Bwana ambayo yanashikilia yanasema Bwana wasitoe, kwa sababu Bwana yanajua wazi ya kwamba wakifungua mioyo yao hawatabaki kama walivyo. Omba kwa jina la Yesu. Omba rehema mbele za Bwana. Moyo wako mwambie Bwana, nisaidie, nibadilishe, nipe mtazamo upya. Rikabakata kaparakata rimakata Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Yeah! Karabashakata.
Baba tusamehe.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Mwambie Bwana. Inua mikono yako juu. Baba, naomba rehema. Natubu kwa ajili ya watoto wako. Natubu kwa ajili ya madhabahu yako. Bwana Yesu, iondoe laana. Tusiwe kama madhabahu nyingine. Tusiwe kama watu waliokuwa wako jangwani. Bwana Yesu ulisema ni maji ya uzima. Mtu anapokunywa maji haya tupata kiu tena. Bwana, natamani utunyweshe
Bwana, ondoa laana
juu ya mifuko yao na mikono yao. Madhabahu.